Manake
Inakuwa imeoza au inakuwaje pale?
yani ile naona yani ilikuwa yani inakuwa ime kwa sababu unajua kule kwa bibi ni kuna moto fulani, kwa hiyo itakuwa yani kama imeoza fulani, imejiivisha yenyewe huko.
Mm. Mm.
Kwa hiyo
Na mtazamaji wa channel yetu, tupo na dada hapa, dada anayefahamika kwa jina la Dada Hadija. Dada bana na kaskendo kake ka utaalamu wa limbwata. Dada, kwema?
kwema, niko poa, niko fresh tu.
Uko poa? Freshi? Wanakusema kwamba wewe ni mtaalamu sana wa limbwata. Watu wanalalamika bwana kwamba dada amemloga mme wake yule dada. Sasa hizi habari bwana, sisi kama kawaida yetu sisi tukishasikia tu fununu lazima tukimbie kuja kujua inakuwa kuwaje na hili limbwata lipo vipi. Labda kidogo unaweza ukaelezea labda limbwata lipo vipi, na katika familia ni kweli haya mambo yapo au ni skendo tu wameamua kuzusha watu wakiona watu wawili wamependana?
Haya mambo bwana yapo, na mimi bwana sikufichi.
Mm.
Mimi kama mimi lazima mume wangu nimfanyie limbwata.
Mm. Kwa lazima umfanyie limbwata.
Yaani lazima lazima. Kwa sababu gani? Wanaume sasa hivi bwana, kwanza wanawake sasa hivi tumekuwa wengi, wanaume wachache. Bila kufanya mandingo kama hayo huwezi kumpata.
Mm.
Na hawezi kutulia.
Au
Na kwa sababu nini?
mm.
Wanaume sasa hivi wengi kwanza wamekuwa si waelewa.
Mm.
Ukimwambia bwana mume wangu hivi, yeye anataka hivi. Ukimwambia mume wangu hivi, yeye anataka hivi. Kwa hiyo bila kumfanyia limbwata yeye kichwa chake kichangamke, hata kusikiliza.
Mm.
Na hiyo ipo.
Mm.
Na kingine kinachochangia familia. Familia huwa mara nyingi wanachaguliana sana wanawake.
Yaani familia.
Wanachaguliana sana wanawake. Yaani mama au then mawifi, oh yule mwanamke sasa tumtaki, sijui muache, tutakutafutia mwanamke mwingine.
Mm.
Sasa mwanamke kama hivi muolewa ambaye kama ushasikia wewe utakiwi, unategemea pale utafanya nini na wewe mume wako unampenda?
Mm. Lakini kama hautakiwi, umewahi kujiuliza sababu kwa nini hautakiwi?
Wengine wanakuwa tu na chuki za hapa na pale, yani kuto kukupenda. Labda wengine wanaangalia labda umri.
Mm.
Unajua siku hizi mapenzi hayana umri.
Mm.
Hayana umri kabisa. Mwingine utakuta labda mwanamke mkubwa, mwanamume mdogo, ndugu ndo anapiga vita. Sasa kwa nini, kwa nini? Sasa hivi mapenzi yana umri, umri namba tu. Lakini mapenzi yako pale pale.
Lakini ukiachana na umri, mpaka mnaenda kuoana, mpaka mnakuwa na familia, sio kwamba hata tabia. Unaweza kuta tabia yako sio nzuri bwana, familia haiwezi kukataa tu from nowhere.
Hamna bwana. Yaani familia nikwambie, ukichumia ukweni lazima utarudi na deni tu. Yaani ukweni hakunaga shukrani hata siku moja.
Mm.
Uwe na tabia nzuri, uwe na tabia mbaya, moto upo pale pale tu. Maana moto uko pale pale ukweni.
Mm. Kwa hiyo haina namna.
Haina namna. Sasa mateke.
Shukrani ya punda mateke.
Sasa ukishaona hali kama ile inaingia, maana ni mdudu mtu anaingia ndani mwako, inabidi udhibiti mapema.
Mm. Mm.
Kama mimi nilivyomdhibiti Juma. Juma nilimdhibiti mapema sana, japo ndugu zake kuna kipindi walikuwa wanacharuka, hey, suna nini na nini, nikaona hawa ngoja. Simuona Juma, Juma mpaka aliuza nyumba babake. Hivyo unamjua Hadija, unamsikia we.
Ah? Aliuza mpaka nyumba.
Aliuza nyumba ya mama yake, Mama Juma. Mama Juma alifukuzwa na Juma, alilia kama mtoto mdogo.
E bana.
Unachezea limbo. Hizo ndo limbwata. Yaani mkitaka limbwata mje.
Sasa mtaalamu wa limbwata. E bana, sisi tulikuwa tunasikia, tulikuwa tunajua kama ni skendo hivi, tukajua anakuzushia bwana.
Halo, we sina kazi mbovu.
Maana Juma alikuwa anakupenda sana. Amekuganda, hataki kukuachia. Kumbe kuna vitu nyuma ya pazia umevifanya.
Yaani ule mwenzangu hata sio uzushi.
Mm.
Ule ni kweli, sema kuna vitu fulani ambavyo vilijitokeza tukaamua kuvipanchi kwa njia hiyo. Lakini mimi ni reality kabisa maisha yangu ni hayo. Juma mimi nilimfanyia limbwata, li ukweli kabisa limbwata nimemfanyia.
Lakini Hadija na yeye mwenyewe anafahamu kuwa kweli amefanyiwa limbwata au anafahamu kuwa ni upendo wa dhati ambao ametokea kukupenda. Yeye mwenyewe anajua lakini.
Yeye mwenyewe Juma anachokijua ni upendo tu, kanipenda kupitiliza.
Mm.
Lakini angejua behind the scene.
Mm. Sasa inakuwaje kama saizi anakusikiliza? Kwamba mke wangu kweli ameamua kunifanyia hivi, wewe unahisi kwamba anaweza kapata picha gani la?
Sasa haya mambo mengine mimi naye ndani. Bwana nasikia umenifanyia, mbona nimekuona nini? Mimi nitajua jinsi gani ya kumcontrol, nikamwambia, baby, sikiliza nikwambie mpenzi wangu.
Unamweza.
Ile ilikuwa mimi pale nimeongopa tu sio na nini, imradi si hivi. Umeona?
Unamuweza, unamudu.
Sasa shida nini? Hiyo mimi namudu ndani nje ndani mimi namudu. Na jinsi ya kutengeneza limbwata yataka moyo mpaka umlishe mtoto wa watu ale kabisa na umteke.
Yeah. Mm.
Niacheni niwaambie nini sijui watazamaji.
I say. Mbona hatari hiyo? Sasa unaweza ukawaeleza labda ulifanya fanya vipi na hiyo limbwata inafanywa fanywa vipi labda?
Kuna design mbili.
Naweza nikasema za hizo limbwata.
Mm. Mm.
Design mbili.
Mm.
Design ya kwanza tuseme, naomba tuzungumzie kwanza ya nini? Ya nyama.
Nyama.
Yes.
Eh.
Unachukua labda ndo umeachiwa hela na mume wako, unaambia bwana mke wangu pika nyama.
Eh. Eh.
Si ndio?
Eh.
Haya, unapika nyama yako safi, ila kabla unakata kijipande chako kidogo tu, unakiweka sehemu kadhaa.
Safi. Eh. Eh.
Unajua kabisa mume wangu huyu labda kesho au hata mwenyewe unaweza ukampangia ratiba. Mwanamke huwa mara nyingi anapangaga ratiba. Mume wangu bwana, kesho naomba tule nyama, au kesho kutwa tule nyama, leo tule kisamvu. Hiyo ipo, kubadilisha mboga si kawaida.
Eh.
Umeona? Kwa hiyo ile kesho kutwa kumbe wewe una mambo yako tayari.
Mm.
Unaenda kununua kinyama chako, yani hata buchani. Mimi kwanza kwa mfano mimi muuza bucha mimi namuweza.
Mm.
Nikifika pale hebu nikatae kinyama changu hata cha buku. Na kichukua kinyama kipande kimoja na kisweka huko kimya kwa bibi huko.
Mm. Unakisweka kwa bibi. Unakisweka
Kwa bibi huko. Waelewe ndo muelewe yani, na kisweka kwa bibi.
bana. Nadhani ninyi watu wazima watazamaji, naamini mmeelewa.
Umenielewa? Ehe, sitaki yani niongee sana kwa bibi.
Anakisweka kwa bibi.
Kinakaa siku zake tatu.
Siku tatu.
Kishakaa siku zake tatu.
Eh.
Cha kufanya mimi nikishaenda, baba akishanipa hiyo siku ya tatu hela, naenda kunini?
Eh.
Naenda kununua nyama. Nikishaenda kununua nyama, napika. Sio kama kile nitakitoa kwa muda huo nikichanganya, kwa sababu mwenyewe nitahitaji kula. Kile kwanza kifupi kinakuwa kinashaivaga huko mbele kwa mbele.
Eh.
Kwa sababu kwenye kule kwa bibi kuna moto.
Wewe. Kama kinakuwa kimeiva chenyewe.
Oho, ndo muelewe. Kinakuwa kimeshaiva live. Kwa hiyo cha msingi hapo ni ukishamwandalia tena yeye, labda unakuta unajua uwezi mwanamume yote unaandaa yeye mwanamume yuko hapo.
Eh. Eh.
Wanaume wengi wanakuwa gada wako busy na mambo yao.
Wako busy na mambo yao.
Kwa hiyo ukishapakulia chakula, unachukua kile kipande unakiosha, lazima kitakuwa kina nani fulani, unakiosha, unataka yani
Kitakuwa kina nini? Kina harufu au kitakuwa na nini?
na ndio maana nikasema itakuwa kama
Kwa hiyo huo harufu ni sana uchafu tuseme, si ndivyo?
ule ni uchafu moja kwa moja, sio utakuwa, yani ule ni uchafu moja kwa moja ambao haustahili hata, yani basi tu, ila wanaume wenyewe unakuwa hamsikii, ndio maana mnanitia hasira, tunaamua kufanyieni mambo kama haya.
I say. Halo. Ah, bana we.
Umeona? Kwa hiyo ukishachukua kile kipande unakiosha, ukishakiosha hata kama kuna vifuta kidogo unakikanga kidogo, imradi utumbukize kwenye ile bakuli yake ambayo ushaika tui nani mchuzi wa mwanzo au nyama ya mwanzo.
Eh.
Unachukua na kile kipande unakichanganya, unamwekea.
Eh.
Atakula kile, asiposikia akila kile, ukimwambia bado anakuwa kichwa chake kigumu, unaangalia design nyingine. Hiyo ndo pambe. Hey, yani hiyo ndo pambe hatari.
Eh.
Hey. Yani hiyo yote 9 10, kama unazunguka, yani kama unasumbuka, kama hakusikii,
Eh. Eh. Yaani utajuaje sasa hapa kwamba amenisikia na utajuaje? Yani utajuaje?
utajua kwa sababu utamtesti, bwana mume wangu nataka toka nunulie nani pale madela kinini yale ya 35,000.
Eh. Mm.
Umenielewa?
Mm.
Atakwambia a mimi sina hela, au mume wangu hivi, yani vile mnapishana kauli.
Mm. Ah, utagundua hapa bado.
Ehe. Mnapishana kauli, utaona wewe kumbe bado mjeuri, subiri nitakukomesha.
Eh.
Unatengeneza mbinu nyingine. Sisi wanawake hapa mjini, naweza nikasema hapa mjini watu wengi waoga kutoka nje bwana.
Mm.
Tuna mavyombo vyetu ya kukojolea ndani.
Mm.
Sasa yale mavyombo ya kukojolea yale,
Anyway, hiyo nayo ni njia nyingine.
hii njia ya pili sasa ndo nawapa.
Ah, bana, hebu kwanza tuanze na hii kwanza ya nyama kwanza. Hiyo kumbe una vitu vingi sana. Mtazamaji, mambo ni mengi bana, ila muda mchache. Tumalize kwanza hii ya nyama sasa. Hii ya nyama, hii ya nyama hii. Unasema kwamba ukitoa kule kwa bibi inakuwa tayari ishaiva.
Ndo maana yake.
Inakuwa imeoza au inakuwaje pale?
Yaani ile naona, yani ilikuwa, yani inakuwa ime kwa sababu unajua kule kwa bibi ni kuna moto fulani. Kwa hiyo itakuwa yani kama imeoza fulani.
Mm. Mm.
Imejiivisha yenyewe huko. Kwa hiyo utakapochukua, utakapoiosha na kuidanganya tu hata kwenye vifuta kidogo kama kuikaanga afu kuirudisha mule, haitosikika harufu yoyote.
Mm.
Yeye atakula tu.
Haitasikika.
Atakula, yani atakula tu.
Na katika ulaji sasa wa hicho chakula, ni wangapi wanahusika? Ni yeye mwenyewe au ni familia nzima? Na utajua kabisa kwamba hii ni special kwa mtu fulani. Mm.
Hiyo ni yeye tu. Unakuwaje tena chakula?
Na kama mna watoto pale inakuwaje labda?
Ina maana mtu ukishafanya hivyo si unakaa kwa tahadhari.
Eh.
Watoto bwana, sitaki. Mwacheni baba yenu wale, msimsumbue. Unajifanya kama una mapenzi ya dhati pale ya kupitiliza yale.
Kwamba nyama yote yale baba tu kwenye familia.
Muache baba hale bwana, mme wangu wale, mmesikia? Kama ndo una mtoto wako anaitwa sijui nani Usna sijui nani nani, wewe Usna, umenielewa? Hebu kaa pembeni, nataka mme wangu wale ajifaidi, umenielewa eh? Usinivurugie mme wangu. Mme wangu kula, kula, nimekuwekea special for you.
Lakini
Unajua na Kiingereza unachanganya.
mtoto yule ana mapenzi ya dhati na baba. Na baba hawezi, unaweza kushangaa mwache mwanangu aje ale.
Sasa muda huo lazima muweke mtoto kwa tahadhari. Wewe ushaona ushaharibu muda ule pale. Sasa unataka mtoto akupende wewe?
Lakini unaelewa kuwa ile ni familia na mtoto kuna muda wote mna njaa kwa wakati mmoja. Kwa hiyo wewe utaruhusu huyu ale nyama afu ninyi mle dagaa au inakuwaje pale?
Ana ndo maana nikakwambia ingine nyama naitoa. Sio kama ya kwenye bakuli ndo naichanganya na kile kitu.
Ah, kumbe ni nyama special ambayo unaitenga, umeitenga kabisa kwamba
Yaani ile kile kipande nimekitenga, sawa? Nimeshamwekea mboga yake kwenye bakuli baba. Nachukua na kile kipande namchanganyia mule, naikoroga na kijiko.
Aha.
Naivuruga yani na kijiko.
E bana, basi mimi nilijua inapikwa kwa pamoja. Kwa hiyo katika kupakuliwa inapakuliwa yote.
Siwezi kupika pamoja.
Kwa hiyo tukashangaa baba atakula sufuria zima la nyama.
Kwa sababu najijua kabisa nina mtoto na mimi mwenyewe.
Kumbe ndivyo mambo yanavyokuwa.
Mimi na mwanangu
Wewe na mwanao mtakula pembeni.
tutakula pembeni. Baba ale. Baba atasema wewe leo hutaki kula na mimi naambia mume wangu wewe kula tu. Mimi leo ngoja nile na mwanangu hapa. Yaani nitamdanganya kivyovyote na hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Na atalizika tu, atasema sawa umenitenga lakini mimi nakula.
Lazima itabidi awe mpole.
Naambia kula, sijakutenga mume wangu sio na nini. Yaani vile kama vile unamfariji fulani mradi aingie kingi.
Unakuwa naye karibu.
Ehe, mradi aingie nini? Aingie kingi.
Na mpaka unafanya hivyo ni kwamba mmeo unakuta hana mapenzi ya dhati na wewe au ni sababu za familia? Maana tukiachana sababu za familia, unajua bana upendo, wawili wakipendana mwenye uwezo wa kuwatenganisha ni Mwenyezi Mungu tu.
Adui hana nafasi kwanza wanasema.
Sasa inakuwaje pale? Ni kwamba mwanaume unakuta hana upendo au ule upendo unakuta mwenyewe hujaridhika nao?
Yaani hapa tunachofanya sisi kudhibiti wanaume zetu. Bwana, wanaume zetu siku hizi wanachepuka sana. Si umenielewa hapo? Ehe. Sasa ili akusikilize, ili wengine waone kama mavi kinyesi, umtengeneze kwa design hiyo. Unakuta kuna wanaume wengine, sikufichi ndugu mtangazaji, wanaume wengine malaya mbwa. Sasa bila kuwadhibiti unamkosa, angali wewe unampenda.
Wanaruka.
Umenielewa? Na wengine wanafikia hatua kabisa akienda nje afanyi kazi mme wake.
Afanye kazi kama
Afanyi kazi kabisa. Sema hiyo Juma mimi sikumtengeneza kwa design hiyo, nilimtengeneza tu yani awaone wale kama vioo fulani hivi. Anione mimi tu. Yaani akiona wale anaona sura yangu mimi. Ushanifahamu? Ehe, sikumtengeneza hiyo kumuumiza. Maana kumuumiza ni hatari kwa sababu wewe ukishaondoka mbele ya dunia hii yule unampa shida.
Unampa shida, anakuwa hawezi chochote.
Ehe. Na hiyo lakini wapo wanawake wengine wapo. Na waambie wanawake wenzangu, wanaume zenu au wanaume zetu tuwatengeneze, watupende nje huko, watuone, wakiona mwanamke watuone sisi. Umeona?
Waone ninyi
Lakini ehe, yule wanamuona kabisa yule mwanamke mwingine, lakini mbona sura ya mke wangu? Tuwatengeneze hivyo. Lakini tusiwaumize baba za watu, watoto za watu, kuwaua kabisa. Wakienda nje wasifanye kazi, kwako wafanye kazi, hiyo haiwezekani. Kuna kuondoka katika sura ya dunia, utampa shida mtoto wa watu.
kwamba ukiondoka inakuwa shida baadaye.
Pia inakuwa shida kwa sababu kumtegua yule hayupo, ni wewe peke yako unajua jinsi gani ulivyomtega yule mwanaume. Sasa ukishaondoka kwenye sura ya dunia utampa shida, pia utaenda kubeba mzigo wa dhambi. Kwa tuwatengeneze tu watupende zaidi na kutupenda, lakini sio kuwaumiza.
Na kama upendo upo upo tu, kwani lazima mwatengeneze?
Hawasikii wakati mwingine, wewe wabishi hawasikii wakati mwingine hata kidogo.
Kwa mfano mimi nikiwa na mke wangu bana, kuna muda narudi nikikutana na mtu naambia mke wangu ni bora bana. Kwa hiyo sina haja tena kusumbuana na hawa waliopo duniani wanapita tu hawa.
10 kwa 1. Yaani kwanza usitake hata na wewe unidanganye vile vile. Wewe mwenyewe una binadamu na macho yako yapo mazuri tu, hayana shida.
Kwamba tuna hisia sisi wanaume ongo, tunatamani tukiona kitu lazima uwe na mchachato.
Ehe. Habari ndio hiyo. Umeona eh?
Lakini by the way ni kitu cha kujicontrol, ni kitu ambacho mtu unaweza kuona ukasema mke wangu ni bora bwana.
Kwa sasa hivi malimbwata ndio yanaona bora, lakini sio kikawaida tu.
Kwako wewe unasema umewahi kumfanyia mmeo kitu kama hicho, lakini sisi tunamfahamu mmeo Juma ni mtu ambaye ni mpole, mkimya, mstaarabu, hana fujo, hana kelele. Unajua ni mtu fulani hivi ambaye watu wengine wanamuita zezeta. Yani amepoa sana ule mshikaji.
Vipi? Sio kama ulikuwa unamuonea.
Sasa kupoa kupenda. Kupoa sio kupenda. Hata wewe nakushauri tu, ukimwona mwanamume wako aeleweki, wewe mpoozeshe kama nilivyompozesha mimi Juma.
Wewe.
Pozesha. Juma alikuwa kweli mimi kwangu afurukuti. Lolote ninalosema kwake ndio, yule bwana ndio.
Bwana ndio.
Ah, Juma bwana ndio kwangu mimi.
Au sio?
Yaani hanipingi kwa lolote.
Bana mtazamaji, mambo ni mengi bana. Hii ni limbwata ya nyama. Nyama. Hii nyama tunaokula sisi, hii nyama hii. Sasa tuchukue tahadhari ipi dada Hadija? Sisi wanaume tunaopenda kula kula nyama hizi, nyama hizi. Hizi nyama tunazoambia wake zetu, hem nikaangie nyama, niweke nyama roast maini fresh safi. Tuchukue tahadhari zipi labda? Una mambo bana, mimi mwenyewe nimeogopa saa hizi dada Hadija.
Sasa uchukue tahadhari ipi?
Nini?
Kama unajiona wewe utulie.
Niache kula nyama kabisa bwana.
Kula nyama, nyamaza. Anasema kula nyama, nyamaza. Na ukiona utulii, hiyo nyama utakula. Yaani utakula na utanyamaza tuli kabisa.
Kwamba kula nyama nyamaza.
Nyamaza. Ushanielewa? Na ukiwa utanyamaza kweli kama utulii, lakini kama unajiona wewe umetulia, unamkea mke wako vizuri, utamani vya nje nini, haitakufika hiyo zuruba hiyo ya kunyamaza, haitakufika.
Haitakufika.
Lakini ukijiona wewe maruperupe, ukiona jicho nitoke, jicho nitoke, jicho nitoke, nyama utakula na utanyamaza.
Na ni kwa nini muda ni siku tatu? Inakaa kwa bibi siku tatu. Nadhani watazamaji, kwa bibi, tunaposema kwa bibi mmeelewa bana.
Ili
Sio kila kitu, saa nyingine ni maadili bwana, kuficha maadili bwana. Kuna watoto wanaweza kuta wanatazama hawajui kwa bibi ni wapi. Ninyi ni watu wazima. Kwa bibi kwa nini siku tatu? Kwa nini nyama ikae siku tatu kwa bibi?
sasa kwa bibi lazima ikae siku tatu, mradi ipate ile uvundo wa maana yani.
Kwa hiyo uvundo ndo dawa yenyewe.
Uvundo ule ni dawa yenyewe tosha.
I say.
Sio, umenielewa hapo?
Hapo nimekupata.
Uvundo ni dawa yenyewe tosha.
Hapo bwana Hadija mimi nimekupata. Na